Karibu. Karibu.
Mambo.
Safi kaka, mambo.
Mambo vipi?
Poa.
Karibuni.
Ah, asante. Naona vitu moto moto.
Karibuni sana.
Najipendelea nyie. Kuna vitu vyetu?
Kuna kwa wakaka kama saa hizi.
Kuna vitu lakini naona mmejipendelea pendelea wenyewe.
Hamna saa, wadada pia tunavyo, wakaka vyote.
Kweli.
Pia karibuni.
Sasa unauzaje?
Saa kuna saa za 30,000, kuna za 70,000, kuna za 150,000.
Hiyo sana kina nusu.
150,000.
Ya gold au nini?
Haipauki.
Ila na nusu.
150,000 kaka. Nzuri sana, haipauki.
Original hiyo?
Original kabisa, haipauki.
Hii.
Hiyo haipauki kabisa.
Basi kwanza ngoja na labda unasema shilingi ngapi? 80,000?
80,000.
80,000. Na hii miwani
Miwani kuna za kike, kuna za kiume.
lakini naona mmejipendelea pendelea kila kitu wenyewe.
Hata nyie pia zipo.
Kweli. Hebu nitolee moja kiume kwa niangalie.
Ya kiume.
Hii ndio wenyewe unavaa mayoyo sio. Lakini kwa imesimama basi.
Hii nzuri.
Hiyo nayo pink red.
Nzuri kwa wifi. Pink, si unajua rangi ya kike.
Kama umeona kama hii.
Umeipenda pink? Nzuri.
Nzuri eh.
Mchukulie. Mchukulie wifi.
Ina rangi fulani.
Nzuri, nzuri pink.
Chana.
Akivaa wifi ana.
Ndio mbona ingia. Wewe. Njoo angalie sasa na wewe vitu vyenu vya kike.
Sasa viatu vya au
Njoo angalie vitu vyenu vya kike huku.
Kabisa kuna mpango huo.
kweli
Kwa sababu mmelalamika sana jamani, tutawaletea na nyinyi viatu vya kiume vitakuwa.
vile viatu vya kiume muhimu sana sasa. Basi
Umependa?
nifungie saa hiyo na hiyo miwani.
Eti hii itakuwa kama 200,000 hivi.
Itakuwa shilingi ngapi jumla? 200,000. Poa basi nifungie ngoja nimchukue maki hawa tutafike nao wewe.
Nitakupunguzia kidogo kidogo.
Oya!
Ngoja.
Nakuja sasa.
Kumi. Nimeshaniibia lile lesi Mungu. Mungu wangu jamani, kumbe wala kaka niwezi jamani, jamani. Mimi nimejua wateja. Dada, wale kaka uko nao? Maana walikuwa nakuita wanakuambia sijui uingie ndani. Jamani dada nimeibiwa lesi, wale kaka wametoka nje wameniibia lesi zinauzwa 600,000, 700,000, mimi nitatoa wapi hizo za kulipa jamani anti.
No, dada, sipo na mtu, niko peke yangu.
Anti, anti, anti jamani. Mbona alikuwa anakuita nje uje kuja kuangalia ndani jamani, anti jamani.
Sijamuona mtu dada, niko peke yangu, nimekuja kama mimi.
Mimi Mungu wangu jamani.
Nimekuja kama mteja dada.
Mimi nitamwambia nini mimi bosi wangu anti jamani, jamani, jamani anti kama uko nao naomba jamani, mimi sina hela ya kulipa 600,000, 700,000.
Dada, nisikie ninavyokuambia. Mimi nimekuja mimi kama mimi. Sikia?
Jamani anti hapana, wale uko nao dada, wale uko nao dada jamani.
Nimekuja hapa kama mteja. Naomba dada, samani. Samani, sipo na mtu. Naomba sipo na mtu, samani.
Dada uko nao wale dada jamani, jamani mimi jamani.
Sipo na mtu.
Mimi leo mimi nitamwambia nini bosi wangu jamani mimi. Yaani wamenizungusha zungusha hapa kumbe wezi jamani. Hui.
Dada, uzuri ndo unajifunza, sio wewe unajua. Rudi nyuma. Unaye. Hebu pita kule muone kwanza. Dogo nini toka hapo bwana.
Kwanza mtu mwenyewe umejitoa pengine mnafikiria kijiwe nyie. Afu jamani mbona kama mwaliko? Afu zetu yenu hapa eh. Sio zenu, watu wengine.
Sio kugombana bwana. Hapa tunafanya biashara, biashara kugombana bwana.
Hey, mimi kuna wateja wangu.
Sasa tulia huko tunaangalia. Ngoja basi kwanza.
Wewe huyu mteja wangu kila siku sawa eh?
Tulieni basi kwanza, tulieni basi, ngoja tulieni basi.
Huyu mteja wangu kila siku sawa
Subiri basi kwanza.
Ngoja basi.
Sasa msubirie sasa kwanza. Kaeni basi wanamchagua basi, kaeni huko.
Mwache anakuja kuongoa.
Acha tunajuaje huyu mzuri huyu mbaya bwana, je vipi bwana? Hebu subiri basi. Moja moja basi.
Sasa mkae huko tuangalie mali.
Nimeona moja moja.
Sawa, nyinyi kaeni kule basi tuangalie mali sasa.
Moja moja.
Ndio mkae kule tuangalie mali sasa. Vipi?
Hebu subiri moja moja.
Mmoja mmoja mmeambiwa.
Tembea kwanza.
Ndio mimi tuwaone hapo nani mambo ya fresh.
Bwana mimi jamani
Ndio kaeni basi kule tuangalie mali.
sio ushapita na wewe. Nimepita nini na biashara inatangaza huko.
Hebu kibonge, ngoja kibonge, ngoja.
Hebu
Msiangalie huo bwana.
ngoja njoo, ngoja usijishushe. Ndio kaa hivi nikuone basi.
Hujanipenda?
Mama hapa nikuone kwanza basi.
Hapo wachana naye bwana, niangalie mimi niangalie.
Kama umenikosha hadi nyie basi tena.
Achana naye huyu. Ndio basi kila kwambia.
Ngoja basi kwanza tuongee basi na nyinyi.
Sasa mnaongea.
Huyu mteja wangu kila siku sawa wewe. Mteja wangu namjua huyu. Bwana wewe nao hujaniona.
Subiri, wewe njoo.
Ngoja kwanza. Huyu hapo, huyu hapo.
Mimi
Subiri basi kwanza basi kwa haraka.
wampalamia vijiwe wana lolo. Hujaniona, hujaniona.
Njoo basi kwanza tuongee hapa.
Buguruni na huko wapi na wapi?
Hebu angalia kitu.
Ngoja basi kwanza kaa hivi basi nikuone. Hivi kaa, wewe kaa hivi nikuone kwanza. Sigara sasa utanichoma, geuka basi kwanza huko. Kaa hivi. Utanichoma hiyo sigara yako hivi.
Huo unamchukua huyo naye mwangalia alivyo hata
Kwa nini sasa? Hebu muangalie kwanza mwenyewe hata
Tulie basi kwanza tuangalie vipi.
mzuri, unachukua mwanamke hata avutii.
Hebu ngoja basi kwanza tulie basi.
Wenyewe yani
naye nini jamani, yeye eti
soko lenyewe yani alivyo.
Sawa.
Wanaume wenyewe wana bidii kama ya choo.
Hebu njoo na njoo.
Basi safi basi tuangalie
sasa
Wenyewe
angalie vipi.
nini sehemu mbili mbili jamani.
wangeshachukua wanawake wangeondoka, je, mnangoja nini?
Basi tulie, ngoja kama huyo hapo ngoja.
Wewe naye king'ang'anizi.
Huyu safi, umeona? Wewe. Huyu uko poa huyo.
Awe wengine.
Nini wewe kwani
Sikilizeni, tunawajua wale watoto wa kitaa, babu watoto wa kitaa. Mnawashobokea.
Nilijua tutaibiwa nyinyi.
Tuliwajua wale
Watu wenyewe bado washamba afu mnashobokea watu.
walia baby. Baby umeibiwa.
Unamlilia nani? Unamlilia nani wewe? Akuuzi nani? Sasa nyewe watu mtaka hela. Mnataka hela kwa hiyo mtanunua nyingine.
Unauza. Sasa ndo nini?
Mtanunua.
Abwege.
Tulia.
Yaani ndio kama hivyo yani. Yaani nishafanya sana matukio, nishafanya sana matukio yani. Matukio mwanzo mwisho. Kwa mimi usinichukue mimi Mwarabu babu. Mimi usinichukue Mwarabu. Mimi nakugia mabumba kimwanangu, nakupa mabumba kimwanangu, unakaa chini. Unacheka? Sio unacheka. Mimi nakupa mabumba unakaa chini mwenyewe. Alafu hiyo nguo umevaa, hiyo nguo umevaa kimakosa. Hiyo nguo story yake ndefu, long time, long time. Long time yani nguo story yake unavaa tu bila mpangilio. Hiyo nguo huwezi kuvaa bila mpangilio. Hiyo nguo kanigia mzee Gombelo. Yaani faza wangu mwenyewe ndo kanipa hiyo nguo, kaniambia hiyo nguo mwanangu hii unakufa nayo, yani unakuwa nayo unakufa nayo popote unapokwenda mwanangu, hiyo nguo isipotee. Unakuwa nayo mwanzo mwisho. Popote pale ninapokwenda hii nguo lazima niwe nayo. Yaani ndio kama kitambulisho changu. Ukiniona na hii tu mwanangu lazima urudi nyuma kwanza. Lazima urudi nyuma. Sasa unavaaje hiyo nguo babu? Vua bwana. Wewe una nguo zako kama vipi, vua tu fresh.
Lakini Gombelo, mimi na marafiki kuvaliana ni kitu cha kawaida unajua.
Huwezi kuvaa hiyo nguo, hiyo nguo ivaliwe ovyo ovyo basi. Hiyo nguo ivaliwe ovyo ovyo babu. Hiyo nguo ina story ndefu bwana. Mimi sina kwambia sasa unakuwa unielewi.
Oya ni aje? Shwari, sepe. Muda. Mida yenyewe ndio hii.
Mwenzanu mgonjwa. Mwenzanu mgonjwa. Mwenzanu mgonjwa. Majani. Majani.
Oya mnene. Bwana, issue iliyopo hapa sisi mwenye nyumba anatudai kodi yake. Yaani mpaka wakati mwingine tunashindwa kurudi ndani kwa sababu yake yeye. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachoomba tusaidie kodi ya nyumba.
Sio kumwambia kusaidia wewe mchane live bwana. Wewe usimwambie bwana live bwana tunadaiwa kodi ya nyumba, alete kodi ya nyumba tumgee bi mkubwa hela yake. Sasa unamwambiaje mtu atusaidie? Mwambie wewe mchane live, mwambie atugee kodi ya nyumba. Wewe vipi babu?
Sikilizeni. Mbona issue ndogo sana hii? Yaani kabla ya issue ya kodi, kabla ya mambo yote, nenda nikupeni dili moja, yaani ambayo itafanya nyinyi muishi vizuri. Sikilizeni. Mimi na jamaa yangu ana studio. Yaani ile studio kuna kamera moja kabambe, yani isiyopungua kama chini ya milioni 5 hivi. Mnisoma vizuri? Naamini mkienda kuikwara ile kamera, kila kitu kinakuwa sawa. Hiyo issue ni ya kodi, yani inakuwa ile sio vilongalonga nini, yani fresh. Mnaikwara mnaileta hapa, mimi nawapa mapeni. Sio inasomeka. Alafu sasa kizuri chenyewe, anamiliki pale studio ile anapiga picha picha pale. Mwana dada tu. Kwa mimi nachohitaji, mnaenda mmechukua ile kamera mmeikwara na pesa zote. Tunakuja hapa mimi natoa ile hela yenu sijui ya kodi nini, mapata vilongalonga nini fresh, maisha yanakwenda. Mimi mnasemaje?
Fresh tu kama hivi, poa.
Sasa sikilizeni. Hayo ndio mambo mimi nataka sasa. Pale muda mzuri ya kwenda pale. Muda saa moja moja. Location ilipo ni maeneo ya Sinza pale. Mimi nitakupeni details zote. Moja moja ni fresh. Matatizo yote tena.
Fresh tu.
Hayo ndio mambo ninayotaka. Hizi hapa.
Ah, poa. Mambo vipi?
Poa, karibuni.
Hapa mnapiga picha vizuri eh?
Ndio.
Okay. Passport size kama hiyo shilingi ngapi? Yes.
Hizo
5,000. Ah, basi poa. Poa, ta mwanzo hapo huyo.
Niwapige.
Eh, mimi nataka full kabisa.
Sawa.
Okay. Hamna. Relax.
Tegemeza.
Na mashati nyie. Aha.
Relax. Angalia kamera.
Tulia, kaa kimya. Ila sikuwa amesema.
Kwenye draw.
Wapi?
Kwenye draw.
Baby, mi ndo kibabu Idi Mkomwa, mtoto wa Kitanga, mzigua halisi. Hapa pesa si tatizo, kunyweni. Baby, katika Tanzania hamna mkoa wenye raha kama Tanga.
Umeona eh?
Kule ndo mahaba yalipo, mahaba
Yalipozaliwa.
Shemeji, Tanga raha bwana, hamna kibao cha kwaheri kule. Ni karibu ukiingia, karibu ukitoka. Ndo mkoa wetu wa Tanga. Tunajivunia. Tunyweni.
Mama vipi kunywa?
Baby, mbona shemeji amepooza sana?
Si unajua mtoto mdogo ndo kwanza katika shule juzi.
Shemeji, kunywa, kunywa. Yaani hapa pesa zipo, tunatafuta jinsi ya kuzitumia, si ndio baby?
Ndio maana mtoto kunywa vipi? Mbona umelalala? Mbona unaniangusha mdogo wangu?
Cheers baby.
Ah.
Shemeji, kunywa maji. Baby, unakumbuka kitu? Nilikuahidi nini?
Hebu nikumbushe.
Ah, baby, umesahau.
Ndio, nikumbushe.
Gari.
Lakini bibi, na kile kiwanja cha niahidi.
Baby, mjini gari ndio heshima. Sawa? Kujenga uoga wa maisha. Kunywa, kunywa, kunywa. Gari kwanza.
Ah, mdogo wangu enjoy.
Shemeji, na wewe unataka gari? Eh? Unataka gari? Ngoja kwanza apate dada gari, alafu naenda kununulia gari, sawa?
Okay.
Eh? Mabani huo mimi. Baby, ngoja nende chooni kwanza.
Aha, niambie mpenzi wangu.
Shemeji, ila kunywa maji, sawa? Usihofu.
Lakini baby, kwa makini sije nikaibiwa.
Baby, yakuibi mtu.
Ah, mwenzangu angalau sije nikapagawa mbele nakwambia.
Shepu yote hivi.
Hapana chezea.
Wewe, tena takufa mimi jamani na hizi raha.
Poa.
Baby, kwa makini.
Poa, take care.
Haya, usijali, don't worry.
Kimya. Chukua. Toa. Toa. Toa simu kila kitu. Toa chini.
Oya, fungueni bwana.
Bonge dirishani huko. Bonge dirishani huko.
Oyo. Oyo. Oya wewe. Ni wanawake nyewe.
Wewe mwite hapo watu.
Oya, tukate nini hapo?
Wewe mwite tu wanasikia.
Oh, inawezekana kuna visimsimu jua. Oyo. Oyo.
Njoo ufungue mlango wewe.
Unajisikia kama unachuna tu.
Mtama humu ndani humu. Si ndo tunawalinda hapa wajinga. Oya fungua. Wewe jipo unalala, wewe unagongewa jipo unalala unaenda chooni sasa hizi. Njoo hapa. Kaa hapo. Una nini sasa una mwanaume unalala sasa hivi wewe? Wewe mwenyewe unakaa mwenyewe huko ndani. Unazingua. Waliona hiyo? Ogopa hili salala babu. Hili linaitwa salala babu hili. Mimi nakwambia. Yaani ukikaa hapa tu mwanangu airudi. Keka hapa tu. Kaite msosi, kaite msosi.
Ah, usinishike bwana.
Kaite msosi.
Si usimame.
Afu mbea huyu, mbea huyu.
Anaenda huko. Anajaza choo kila siku.
Mjini majaza za vyoo ndani huko. Shinda kujaza choo huko una lolote. Nakunya tu. Kalio magumu. Toka. Sisi ndio wanaume humu ndani.
Hamna nani wana. Leo kimebuma mwanangu.
Oh, hadi msosi wewe demu.
Wewe fanya haraka bwana.
Oya.
Ah.
Oya, chakula gani hicho unabwaga tu chakula gani? Leta maji ya kunawa.
Kila amekula kabakisha.
Wewe unapika na koroga udemu.
Sasa eleweka. Sio
Sasa mbona unanusa vipi babu? Mbona unanusa chakula bwana? Oya, maji ya kunawa bwana. Nawisha hapa mkono. Angalia nini? Sisi ndio wanaume ndani.
bana. Basi bwana kupiga magoti.
Naishi bwana. Tokea huyo bwana. Poa poa, fresh fresh. Chomoka. Wewe unatuzingua bwana kila siku. Wewe hujui tumekuletea mchongo wa kamera, hela yenyewe tugei, tumekuletea mchongo huu hapa hela utoi, afu sasa hivi tunakuja kukuletea michongo ya Tigo Pesa mara M-Pesa inakuwaje babu vipi?
Ngoja, ngoja nikwambie.
Biashara gani hiyo kijinga jinga tunafanya bwana?
Haina haja kuzozana. Issue ya kamera mimi iko sokoni. Kuna mtu anaifanya na ile mdoti inaingia.
Ah.
Lakini mimi nimewaitia kwa ajili ya mbunge ya mchongo. Ile mchongo kabambe, sawa? Yaani issue fresh kabisa. Umeona? Na kama nilivyosema, katika ile ofisi sio ofisi ya kitoto. Sawa? Yaani ile ofisi inaingiza sio chini ya milioni 5, 6 kwa siku. Alafu zuni issue nyepesi, yuko mwanamke tu. Umeona?
Gombero. Huu sio muda kulalamika na nini mwanangu. Tufanye tuchukue mchongo tukapige pesa.
Wewe naye ushapewa hela nini mwanangu? Mbona unazingua zingua babu vipi?
Ngoja niwaambie, sio wakati wa kulumbana. Sawa? Sio wakati wa kulumbana. Mimi ninachotaka kwa sababu issue yenu ya kamera iko jamaa yuko sokoni. Kwa hiyo sio issue sasa hivi kulumbana lumbana haina msingi yoyote. Umeona? Cha msingi issue ni mkaipiga kila kitu kinakuwa poa.
Nenda kwenye mchongo kutupa. Tumepiga fresh. Tumekuwa na deal milioni 2, lakini mpaka sasa hajanipa hata shilingi 10.
Na uhakika mbili.
Nakwambia mimi nakia nikimwambia nipe yangu, anasema ananiwekea. Yeye amekuwa benki. Huyu jamaa mimi nakwambia ni snitch katika snitch. Na mimi namfukuza mimi hapa.
Sikiliza, ngoja nikwambie nyinyi kama kuniibia mtaniibia wote.
Hawezi kunibia kutuzumu pesa wote bwana.
Na hii kumbukeni, hiyo michongo naleta mimi hapa. Umeona?
Mchongani kuletea mimi wewe mwanangu. Wewe mimi ungekwepa tangia narudishana naye ndani. Wewe usingeamini nakwambia.
Kwa nataka kuniambia hajakupa hata shilingi 10.
Nakwambia hajanipa hata shilingi 10 mpaka dakika hii ninapokuambia hajanipa hela yangu mimi.
Mmepiga mimi mmepiga shilingi ngapi?
Milioni 2. Mbili kabisa. Mwenyewe kila mkaba mdemu mimi namkaba anatoa mimi naona. Wewe mtu ananibia mimi pesa yangu.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Mimi sidhulumii kiboya. Sawa?
Ah no, mimi mwenyewe.
Oh.
Mimi naona ile deal tumepiga fresh. Deal limeenda fresh. Nakwambia baba, yaani wewe lete madili. Sisi tunapiga tu. Yaani nakwambia baba, wewe tuletee. Yaani hata kama kuna benki unaona watu
Ngoja kwanza, sikiza, wewe unaongea sana. Unaongea sana. Babu vipi? Babu vipi?
Kwani.
Sasa mbona mchongo nini yani sielewi yani. Sasa mchongo.
Chongo.
Mchongo vipi wakati mwana anasema umepiga hiyo mbili?
Mwambie akupe.
Unajua sikiza hiyo mchongo wenu mnataka kunifanyia mimi sio. Mimi naambia kweli. Mchongo mnataka kunifanyia wewe na wewe sio. Sawa. Kwa hiyo mnataka kuniharibia mimi, si ndio? Babu sikiliza, uje babu anataka kunizingua.
Ndio, mwambie akupe hela yeye, kama tumepiga fresh mwambie akupe hela yeye. Mpe hela mshikaji. Mwambie tumepiga, mpe hela.
Babu sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Yaani hiyo mchongo unaniletea sio. Nipeni changu. Kama inakuja vipi? Nipeni issue ya Tigo pesa, mimi nakupeni mzigo. Acheni mambo yenu ya kiajabu ajabu bwana.
Toa kamera fresh, toa kamera.
Ah, hiyo inakuja vipi sasa? Kwa hiyo nyinyi mnakudhulumu mimi, si ndio? Acha mambo yako ya ajabu ajabu bwana.
Wewe unajua unatuzingua sana mshikaji, wewe unatuzingua sana unajua. Wewe kumbe kuna huyu hapo unanizingua mjinga wewe. Tulia, tulia wewe, tulia.
Ngoja ngoja ngoja. Haya haya utakuja sasa.
Tulia, tulia, nitakuchana sana. Ngoja tulia wewe gombero nini tulia.
Ngoja ngoja sasa.
Tulia mjinga, nitakuchana sana, tulia mjinga wewe.
Ngoja. Haya nakuja sasa.
Tulia mnafiki mkubwa wewe.
Ngoja.
Afu ndo mnafiki wewe.
Haya nakuja sasa.
Hakuna. Wewe joto joto joto.
Sasa uniachie tu.
Joto joto.
Wewe kwanza sikiliza.
Wewe.
Sasa kwa nini?
Oya, nguo juu.
Chukua simu, chukua simu. Yaani kwa mnaamua kunichanjia.
Wewe tulia wewe, nyamaza kimya wewe.
Mnaamua kunichanjia sio?
Hakuna kuchanjia hapa.
Fala
Wewe sisi tucheze na maisha.
Lakini sio fresh washikaji.
Mimi nakwambia hivi hakuna fresh wala niona kufanya na fresh.
Ngoja sasa kuna nini?
chukua kila kitu, chukua kila kitu. Kila mpumbavu wewe.
Toa viatu, toa viatu hizo.
Wanangu sio kabisa yani, sio kabisa. Sio.
Chukua buti, chukua buti hiyo. Wewe achia buti.
Yaani washikaji mnaamua kunifanyia hivi, si ndio?
Achia buti.
Mnaamua kunifanyia hivi.
Achia buti, toa viatu huko.
Nitakubanua pumbavu.
Oye, sasa.
Ngoja unajua mnaamua
Chomoa, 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 chomoa.
Ndio.
kunifanyia hivi, si ndio?
Kuondoka hivi hivi.
Oye, kama vipi mchomoe na suruali fresh. Chomoa suruali fresh.
Washikaji sio, yaani no bana, ngoja ngoja.
Sio nini, sio unazingua, unazingua. Oye. Sogea.
Kama mimi niacheni tu. Poa. Kwa hiyo funguo mwa gari.
Oye, mrudishie funguo gani mfukuzeni, mrudishie funguo wake. Oye, poa, potea. Potea.
Sio fresh.
Ndio potea fresh.
Ngoja tutakuja, wewe tutakuja kufanya na noma.
Haina noma, tutakutana mbele kwa mbele.
Mimi nakwambia ni kweli.
Poa, potea.
Tutakuja kufanya na noma.
Yeah, fresh.
Sawa.
Poa, poa, ama noma, potea.
Ngoja, yaani mimi nakwambia yaishi.
Oya, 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 sio ujinga, sio ujinga wewe.
Yaishi hapa. Ngoja nakwambia mimi sio chochote.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Hapo unajifanya mjanja, mimi nakwambia wewe unajifanya mjanja mjinga wewe. Wewe unajifanya mjanja mjinga, mimi nakwambia wewe. Wewe unazingua hapa mjinga wewe. Wewe unazingua mimi nitakuchana chana hivi.
Sasa Gombero, shuka uche.
Wewe nitakuchana chana. Usinitakuchana chana.
Basi na mimi pole. Pole. Yaani mimi siwezi kukubali, umesikia? Siwezi kukubali. Hapa mimi nilikuwa nimekwenda wewe leo nipelekeshe. Yaani tupige kazi ya kunidhulumu. Yaani unifanyisha mimi kazi kufunga. Wewe kazi kuchukua hela zangu mimi na nasema hivi anapeleka tu. Umesikia? Kwa maana sikogopi. Kule tunafanya wote madili. Tunapiga wote madili. Wewe mdhulumu. Wewe mdhulumu mimi yangu. Madili tunapiga wote hapa eh. Wote na kitu gani bwana? Kafanya kitu gani?
Wewe upati hela na kuzingua mjinga wewe.
Nipige. Nipige.
Mimi nakuonea huruma.
Nini?
Ngoja nikwambie, hii si yangu mimi. Wewe kuhusu.
Wewe una nusu mikakati tumefanya wote, wote unaita mambo kibao.
Mimi nimekutuma lakini.
Unatuma nani? Unituma ni kushauri.
Kubali.
Unifanye chochote.
Kubali.
Huwezi.
No.
Nina imani nyinyi ni wapangaji wenzie na huyu marehemu na mnafahamiana vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Labda nitaka kujua jambo moja. Mmiliki halali wa kile chumba ni nani kati ya marehemu au Madevu yule, au wote ni wapangaji katika hii nyumba?
Wote walikuwa wanaishi pamoja.
Hapana, alikuwa anaishi, alianza kupanga ni marehemu. Marehemu akamkaribisha Mandevu. Ndio akawa anaishi pamoja. Lakini alianza kuishi ni mtu mmoja.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba mmiliki wa hicho chumba ni huyu marehemu na yule mshukiwa ni rafiki yake.
Ndio. Ni rafiki yake alikuja baadaye.
Aha. Na vipi mwenendo wao, yani tabia kwa ujumla?
Kwa kweli nazizishi.
Kwanza yule Madevu yule alikuwa anavuta bangi kabisa. Yaani yule anaonekana sana anavuta bangi.
Na ni wasumbufu sana. Ukirudi usiku anakuja amelewa, wanabamiza milango, wanapiga, yani wanatukana matusi makubwa ya ajabu ajabu. Na usipowafungulia mlango, yani ni matatizo.
Yule mwingine afya yake yani ilikuwa inaonekana ni sio nzuri kabisa. Alikuwa anavuta sana madawa ya kulevya.
Kwa hiyo hili tukio lilivyotokea, nyie mmelishuhudia kuanzia mwanzo hadi mwisho eh?
Mimi sema kweli afande, nilikuwa nipo mlangoni nachungulia narudi na nimeona jinsi alivyokuwa wanapigana na anavyompiga mwenzie.
Aka mimi sikuwepo kabisa.
Wewe ulikuwa wapi?
Ndani.
Sasa huyu ni jirani yenu. Ina maana mnapokuwa mnasikia purukushani za hapa na pale, lazima ujue jirani yako nini kilichomtokea. Nataka kuniambia hata zile kelele kelele wewe kusikia?
Mimi najua tu kawaida yao kwa sababu kwamba wakishalewa wao wanagombana gombana mara kwa mara. Kwa hiyo mimi sikupata yani, maana nishazoea kwa kweli afande. Nishazoea.
Na vipi mnaishi na ume zenu au bado hamjaolewa?
Mimi naishi na mume wangu lakini kwa sasa hayupo, amesafiri.
Mimi nimeolewa naishi naye. Mimi naishi peke yangu.
Okay, tunashukuru kwa maelezo ya awali, lakini tutahitaji zaidi kwa ajili ya maelezo yenu kusaidia uchunguzi katika jeshi la polisi. Hempata majina yao.
Unaitwa nani? Makai. Na wewe wa pili?
Mama Zakayo.
Mama Zakayo. Na wa mwisho?
Cecilia.
Ona jembe. Shemeji yenu. Sawa. Kweli ndo mwandani wangu. Nani mwenzangu? La Hazizi huyu. Hapana chezea. Handsome wa kweli. Chezea handsome wewe. Unamuonaje jamani? Ananifaa
sana. Sijui shema ni kwa nani.
Wewe unajua jina lake.
Acha wivu na wewe.
Yaani tuache.
Kwa nani mwite nani?
Shemeji inatosha ndugu yangu.
Fahamiana.
Mpaka majina yote tu au. Haya basi, haya muulize muone.
Nakuona umenasa.
Chezea wewe.
Shemeji, naitwa nani?
Mimi naitwa Gombelo.
Gombelo yule kila siku.
Eh.
We he nini?
Gombelo.
Sana.
Mimi ndo mbabe wa kitaa.
Ah.
Eh.
Handsome boy. Chezea. Wewe unashangaa nini? Mbona mbea unaangaliaje?
Shoga yangu kuangalia nako vibaya.
Ndio uangalie hivyo.
Baba kitaa, umefika.
Wewe yule bwanako ulivyonionyesha anamfikia huyu. Miaka 200 hawezi kuingia kwenye hichi kiti.
Mwanangu mweusi titi.
Alafu nikwambia baby, sio mimi nilipata nywele zako.
Watoto machizi. Hivi vipoje?
Unasema unaitwa nani wewe?
Naitwa Tina.
Tina.
Shoga, umeelewa leo? Haya.
Yule naye kituko au?
Sasa ile kasi ya msibani vipi leo imekuja hapa?
Yaani hata msibani mimi mtu kama siwezi kwenda naye.
Leo kitu.
Kituko.
Ah?
Mtu mchafu.
Alafu mwenyewe baba wa kitaa vile.
Yaani ni majanga afu yule mtu mimi nahisi atakuwa chokolai.
Umeona? Alafu sasa shemeji zake anakuamini. Yule sio mzima. Haiwezekani Sasha aje na kile kituko pale, alafu kwa confidence kwa boyfriend wangu usinichukulie.
Yaani kwanza siamini, yani Sasha huyu modo shoga.
Ah, yani toka nianze kumjua sasa.
Kwanza atakuwa na hisi kitu.
Afujie. Sije mkaa mkienda kuanzisha kitu. Maana nawafahamu. Hasa yeye. Na hayo macho yako.
Yaani hata mimi na shemeji
Ah, lazima niwaambie wenzangu.
Maji usiogope, sasa tuko hivyo.
Hapa no. Mimi niko poa tu bwana.
Atatusaidia bwana.
Eti shemu, mbona jamani utatuacha?
Atakusaidia
Utatusaidia.
Jembe mimi namwambia.
Hodi. Hodi.
Wenyewe. Habari da. Samani, tunamuulizia Lonji, sijui tumemkuta. Yupo. Habari.
Salama, karibuni.
Bila shaka wewe ndio bwana Lonji.
Yes, ndio mimi.
Vizuri.
Papa Lonji.
Vizuri. Bila shaka ulikuwa unamtambua kijana mmoja anaitwa Mgoma Kufa ambaye ni sasa marehemu. Utakuwa unamtambua.
Ya, namfahamu.
Sababu iliyotuleta hapa tunamtafuta bwana mmoja anaitwa Gombelo. Na hawa vijana wawili wewe wote ulikuwa unawatambua vilivyo. So tunahitaji kuondoka na wewe mpaka kituoni kupata maelezo mawili matatu.
Okay, sawa sawa, haina tatizo. Mimi nimeingia vikonde hapa.
Ndio.
Naomba tu kuna bango nijiandae hapa tunaenda.
Mbona uko vizuri mheshimiwa? Uko sawa.
Tulia. Sikia pale. Hapa ngoja kwanza. Tatizo nini kwani?
Tulia.
Mimi nilikuwa nataka nikuone kujiandaa.
Tulia.
Lakini tunaingia hivi punde, tatizo nini sasa? Eh? Sina maana hiyo jamani.
Jamani, mimi ninawashukuru kwa uwepo wenu na kufuatia swala la maandalizi ya harusi ya mtoto wetu, kila kitu tumefanikiwa kulipa. Tumelipa kila kitu, tumelipa chakula, tumelipa ukumbi, tumelipa vinywaji na vitu vyote vinavyotakiwa, mambo ya honeymoon yote tumeshalipia. Isipokuwa kuna hela kidogo imesalia, nikasema kwamba tuweze kuitolea ufafanuzi. Hapa mkononi na shilingi 250,000. Na katika simu nina shilingi 1,450,000. 1,200,000 tutaitoa kwa ajili ya zawadi ya kamati, kwa sababu kama kamati kuna vitu tulisema tutanunua kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi, lakini tumeona ni bora tumpe kesho. Najua wakati mwingine mtu unaweza ukampa kabati, ukampa kitanda, kumbe kitanda chenyewe hajakipenda, ukampa TV, kumbe nyumbani kwake ana TV. Kwa tutasema tutaiweka ile 1,200,000 katika akaunti yake. Sisi pale ukumbini tutakabidhi risiti ya benki. Lakini na nusu itakayosalia itatusaidia katika mambo madogo madogo wakati tunaendelea kumaliza michakato yote ya harusi, na itatusaidia katika kikao chetu cha mwisho. Kwa ujumla naweza nikasema harusi yetu imefanikiwa sana. Imefanikiwa sana. Ni kweli kabisa. Sherehe yetu itakuwa na watu wapatao si chini ya 450. Na katika hao namshukuru sana Mungu kwa sababu watapata vinywaji vya kutosha, kila mtu na kinywaji anachohitaji kunywa, na chakula tumebajeti kwamba kila mtu atapata nusu kuku na samaki kipande, na zaidi ya hapo atakula chakula anachotaka kama ni wali, chipsi, vitu vyote vitakuwa. Labda kuna mtu mwenye swali, kuna kitu haujaelewa, unaruhusiwa kuhoji bwana. Haya mambo ya pesa.
Kweli kabisa.
Ninaweza kusema tumefanikiwa kwa asilimia kubwa mno. Harusi yetu itapendeza.
Asante sana.
Na jumla ya gharama tuliyotumia katika harusi yetu ni milioni kama 12.
Ndio.
Milioni 12 tukitoa hiyo hela ndogo tuliyotoa kwa ajili ya bwana harusi.
Sawa kabisa.
Milioni 12. Kusanya michango. Hiki ni kikao cha harusi. Tuko kwenye kikao cha harusi. Labda wanahusika.
Mkazina. Wewe.
Mkazina hajafika.
Mbona tuuliza ile? Vipi?
Jamani, mnamfahamu?
Wewe unamshangaa. Mbona unatuingilia kwenye kikao bwana?
Taratibu, tuende naye taratibu. Tuende naye taratibu. Kaka, labda au kuna kikao umekipotea, ni vizuri tu nauliza.
Endelea na kupotezea. Ndio maana tunakuuliza wewe nani unakuja tu umekuja.
Mheshimiwa, Lopa ni hoteli hapa. Tumevamiwa na jambazi ambaye amemwataka mmoja wa watu ambao tulikuwa tuko naye pamoja. Kwa hiyo yani nilikuwa naomba msaada wenu.
Lilo pale hoteli ya Mayombo Vituka. Naomba ufike sasa hivi. Asante sana. Mimi nipo sehemu ambayo ni katika usalama kwa sasa hivi, sijihakikishii usalama wangu. Naomba yani sasa hivi mweze kuwa mmefika hapa mara moja. Ndio, asante sana.
Mpe zote.
Sasa wajukuu zangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa maisha, ndivyo yalivyoenda hivyo mpaka yamefikia hapo. Lakini nataka niwaache kitu kimoja, wajukuu zangu. Maisha ni safari ndefu, yanahitaji uvumilivu mkubwa kabisa. Ukifanya maisha kwenda mbio mbio utapotea. Sawa?
Ndio.
Maisha ukienda mbio mbio
Utapotea.
utapotea. Mwisho wa siku unapoteza wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote kabisa. Alafu unakuja kuwa kama mimi babu yangu. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja wajukuu zangu. Mimi naomba sasa muende nyumbani kwa sababu huu ndo mwisho wa hadithi yetu kwa leo. Tutapigiana tena hadithi kesho kutwa, sawa? Haya, tunyanyuke taratibu twende nyumbani.
Ndio.
Taratibu sana twende nyumbani. Haya, tunyanyuke taratibu.